Basi twende wimbo namba 79. Nataka imani, imani imara, nataka imani, imba. Nataka imani, imani imara, ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Isiyo
Tutaimba wimbo namba 211. Moyoni, moyoni, imba. Moyoni, moyoni, ingia moyoni Yesu, njoo leo. Ingia moyoni Bwana, moyoni, moyoni, angaza moyoni Yesu, ng'aa leo siku zote, angaza moyoni Bwana. Msifu Mungu wa neema. Kumbuke kusema sifuni, sio msifuni. Msifu Mungu wa neema. Imba. Msifu
Kila hitaji la mtoto wako aliyekuja kuabudu mchana wa leo, endelea kusikia haja yake na kumtakabali na kumpatia tumaini tena, ili anapotoka hapa akafurahie kukutana na wewe. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya pekee ambayo ameweza kutusaidia wote kwa pamoja tumekutana tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati ambapo tunatamani kufanya utambulisho kwa ambao tumepatana katika ibada ya siku ya leo. Nikianza na mashemasi ambao nimehudumu nao katika siku hii ya leo, nitaanza na mkono wangu wa kushoto, atasimama na atataja jina lake. Karibu. Naam, baada ya hapo tunaye shemasi pia mkono wa kulia pia asimama aweze kujitambulisha. Amen. Nikipata hawa nilio nao hapa mbele, aliyeko upande wangu wa kushoto mwishoni atasimama, atajitambulisha pia kwa sehemu yake. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa majina naitwa Eliana Mwira.
Amen.
Watashakaki Mbuku.
Naam, huyu ambaye yupo hapa nitambulisha ndiye atakayekuwa mhudumu wetu katika siku hii ya leo. Basi kwa wakati huu nitamkaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya mfungu mkuu, na baada ya hapo tutasimama na wimbo nambari 108. Karibu mafungu kuu.
Basi tusikie na Mtakatifu ya kitabu kile cha Mathayo 28 fungu la 18 mpaka la 20. Mathayo 28 fungu la 18 mpaka la 20. Neno la Bwana linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tarudia. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno lake. Amina.
Amen.
Tusimame kwa ajili ya huduma ya ibada ya ibada. Wimbo wetu wa 108. Tumesikia mbiu, tumesikia mbiu,
Tumesi
tumesikia mbiu, Yesu
kutanga.
kutangaza
No.
Yesu okoa.
Heshima tusujudu pale kuomba. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Mungu wa upendo, jina lako litukuzwe sana. Tunashukuru kwa neema yako ya pekee kutupatia nafasi kuwa katika ibada ya siku ya leo. Lakini katika masaa haya, Mungu wa mbinguni, watoto zako tunakuja miguuni pako tukiomba utakaso wa dhambi zetu. Kwa hiyo katika mapenzi yako kwa hatua zima, katutakase. Mungu umetakasa sababu nasi tunahitaji kuweza kututakasa siku ya leo. Lakini katika siku hii, Mungu wa mbinguni, tunahitaji kusikia neno lako. Mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa juma zima, kamuongoze kwa neema yako ya pekee, kila ambacho kusudia kutupatia katika siku ya leo tuweze kukipata sasa mapenzi yako. Lakini kila mmoja wetu aliye mahali hapa, ikiwa ana jambo fulani ambalo anahitaji kuwa mbinguni, kupitia sauti ya siku ya leo, kamtendee sasa mapenzi yako. Ikiwa kuna wagonjwa kwa waponye, ikiwa watu wana shida mbalimbali, tatua changamoto zao sasa vile upendavyo. Na mimi ni Mungu wa baraka, Mungu wa pendo, na hivyo kwa ajili ya jina lako. Sana zaidi ya yote tunachoomba, atuandae kwa ajili ya mbinguni milele. Endelea kutuongoza katika maisha yetu, kuishi maisha matakatifu, ukituandaa kwa ajili ya milele, tukifurahia siku utakapokuja sasa na mapenzi yako. Ndivyo tunaomba na kushukuru kupitia Kristo Bwana wetu. Amen.
Na utaratibu wa kwaya ambazo zinaimba siku ya leo, wakati huu wanapoenda kusoma somo la sadaka, kwaya vijana watakuwa wakipita mbele, wakati wa kukaribisha mhudumu pia wewe paradiso mtajiandaa. Wakati wa kutoka kikundi chetu cha Hope Grace pia mtajiandaa kwa ajili ya wimbo. Na wakati huu napenda nimkaribishe aliyeandaa somo sadaka. Karibu.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Sabato njema.
Njema sana.
Tabasamu.
Dunia ya Kristo.
Basi ni Mei 10. Kichwa cha somo la sadaka inasema mjaribu Mungu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Katika Malaki 3:10 anasema mwaka 2022 Doreen, si jina lake halisi, aliishi na mumewe na binti yao mjini Livingstone, jiji lililo makao makuu ya kitalii nchini Zambia. Kila mwaka jiji la Livingstone linapokea maelfu ya watalii kutoka kote duniani wanaokuja kutazama maporomoko ya maji Victoria. Siku moja Doreen na mumewe walijadili hitaji la kuongeza kiasi cha utoaji wao wa sadaka. Baada ya mjadala mrefu, walipatana kutoa shilingi 10 kama sadaka. Walipatana kutoa shilingi 10 kama sadaka baada ya kutoa zaka. Huu ulikuwa uamuzi wa kijasiri. Tayari mambo hayakuwa mazuri, kwani walikuwa wakiishi kutokana na mshahara mmoja tu wa mumewe, maana ni mwalimu. Hata hivyo, waliamua kwenda kwa imani. Serikali mpya iliyokuwa imeingia madarakani ikatangaza ajira mpya kwa walimu. Kwa haraka Doreen, mwalimu aliyehitimu uliohisiwa kama mwaka, tangazo lilitolewa kwa ajili ya wale walioomba kwamba wakague majina yao kwenye magazeti ya taifa. Wakashangaa kwamba Doreen alichaguliwa. Wakati wengine waliposikia kuchaguliwa kwa Doreen, walimuuliza kama alikuwa na mtu aliyemuunganisha na mchakato huo. Aliwahakikishia kwamba hakufanya lolote na hakuwa na muunganiko wowote na yeyote serikalini. Doreen na mumewe wanaamini kwamba Mungu aliwatunza kutokana na uamuzi wao wa kwenda kwa imani. Anasema baada ya mjadala mrefu walipatana kutoa 10% kama sadaka baada ya kutoa zaka. Huu ulikuwa uamuzi wa kijasiri. Tayari maombi hayakuwa mazuri. Tayari mambo hayakuwa mazuri, kwani Walikuwa wakiishi kutokana na mshahara mmoja tu. Wito: ninakupa changamoto ya kwenda kwa imani na kumjaribu Mungu. Mungu ni mwaminifu. Toa zaka na sadaka nzuri sana iliyopangwa na uone ikiwa Mungu hatatimiza ahadi yake kama ilivyotolewa kwenye Malaki 3:10. Haya tena tunakushukuru kwa sababu ya leo. Basi Baba mwema, sasa tukuelekea katika matoleo kwa pamoja nasi, katuongoze na zaidi Baba mwema, endelea kubariki kazi ya mikono yetu, endelea kubariki shughuli zetu, na zaidi kwamba amani katupo barikiwa. Basi Baba mwema, katupatie moyo wa utoaji, na zaidi katupatie kuweza kuwa waaminifu katika kurudisha kile kilicho chako. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Na ni wakati sasa ambapo tunaenda kupata chakula ambacho Bwana anatamani tuweze kupata katika siku ya leo. Hivyo napenda nikukaribishe mtu aliyejiandaa katika siku ya leo. Bwana akuongoze. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninabarikiwa mno na nyimbo kutoka kwaya ya kanisa ya Paradiso kwamba ninarudi. Haleluya. Hata kama ulikuwa umetanga mbali, Kristo anatualika turudi tena. Bwana awabariki waimbaji. Bwana awabariki waimbaji.
Amen.
Unaona wivu eh? Karibuni katika ibada ya siku ya leo, lakini barikiwa pia na wimbo wa sadaka kutoka kwaya ya kanisa ya vijana ya kanisa la Nzovwe. Bwana awabariki pia. Nimefurahi kwamba tunao wageni, tunao wenyeji. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeabudu na wageni. Bwana atukuzwe. Nimefurahi kumwona rafiki yangu pale. Bwana akubariki. Haya, ni classmate huyu. Kwa hiyo karibuni sana katika ibada ya mchana wa leo. Lakini kabla hatujaenda kwenye tafakari, nipende tu kusema hichi kitu. Kwa namna ya pekee Bwana ambapo anaendelea kutuongoza, kama ambavyo tulisema mwanzo kwamba tunaelekea kwenye mikutano yetu ya Danet Event, na hivyo kila mmoja tushiriki kikamilifu kwa ajili ya mahubiri haya, na moto wetu ni nuru ya nini? Nuru ya nini? Ya matumaini. Haleluya! Nuru ya matumaini. Kwa hiyo karibuni, tutakuwa na mahubiri haya kuanzia leo tarehe 10 hadi tarehe 31. Kama una kituo, una TV pale nyumbani, endelea kualika marafiki zako, endelea kualika majirani, endelea kualika watu mbalimbali ili kwamba tukaweze kubarikiwa wote. Lakini kituo chetu pale tunawakaribisheni sana, tuendelee kualika kwaya zetu, tuendelee kualika watu kwaya ya Paradiso pamoja na kwaya ya vijana kanisa, tuendelee kualika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi ndio wahusika katika mikutano hiyo kwa shughuli nzima ya ualikaji. Kwa hiyo tuendelee kufanya maandalizi hayo na kuhakikisha kwamba tunafanya hilo jambo. Lakini sote washiriki, Bwana tusaidie tukahusike kwa namna moja ama nyingine, kwa michango na kwa ualikaji, ili kwamba watu wakabarikiwe kwa masomo haya. Lakini endelea kufungua, endelea kuonyesha watu kwa namna ambavyo tunaweza tukapokea mahubiri hayo kupitia vyombo vyetu vya habari, ikiwa ni pamoja na Morning Star Radio, AWR, kuna ukiingia YouTube pia ukiwaelekeza, ukiandika mahubiri Danet Event, wataendelea kuyapata na wataendelea kubarikiwa mno. Lakini chaneli yetu ya Hope Channel pia tutaendelea kubarikiwa kupitia chaneli hiyo. Kwa hiyo tuwaelekeze watu kupitia chaneli hizo na kupitia vyombo hivyo vya habari, tutaendelea kubarikiwa mno. Bwana azidi kuwabariki. Mchana wa leo tunalo somo linalosema wito wenye sharti. Wito wenye sharti. Haleluya. Niwakaribishe tuombe kabla tujaendelea. Baba yetu na Mungu uishiye juu mbinguni, watoto wako tunakuja tena mbele zako. Ni wito gani huu ambao umetupatia, ambao una sharti ndani yake? Na hivyo tusaidie kwamba tukapate kujifunza na kuelewa na kufanya sawasawa na vile unavyotaka. Kila mmoja Tuongoze kwa Roho Mtakatifu, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Kadhaa amekuwa ukijiuliza kwamba hivi unaposikia sharti kuna ulazima ndani yake. Ndivyo nilivyo conclude, nilivyohitimisha kwamba kumbe nikisikia kuna sharti ni lazima. Haleluya! Kwa hiyo Bwana ametupatia wito ambao una sharti, na sharti hili ni moja kwa moja tutaenda katika neno la Bwana katika kitabu cha Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ile ya 6, na huu ulikuwa ni wito kwa Isaya, wito kwa Isaya, nabii Isaya ambaye Biblia inamweleza alikuwa ameitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na Isaya ameitwa hasa akiwa bado ni kijana, na ameitwa awe ni nabii wa Bwana kwa taifa la Israeli. Na hasa Isaya ameitwa katika mwaka navyokadiriwa katika mwaka wa 740 hivi, mwaka wa 740 au mwaka wa 739. Na anapoitwa tu kuwa nabii wa Bwana anakumbana na changamoto moja. Sura ya 6 inatueleza katika mwaka ule ambao alikufa mfalme Uzia, anasema nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa. Na alipomwona Bwana, anasema pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Halafu anaona pia na utukufu wake umejaza dunia yote. Haleluya.
Amen.
Anapoitwa Isaya anafunuliwa haya, anapata nafasi ya kuona hadi katika ikulu ya mbinguni. Ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuonyeshwa ikulu ya mbinguni, kuonyeshwa mbinguni kulivyo. Aliona jinsi ambavyo Mungu alivyo mtakatifu. Lakini cha kushangaza, anapoona utakatifu huo, anaona makerubi, maserafi wakiwa na mbawa sita, kwa mawili wanafunika wanafunika nyuso zao kwa ajili ya kufunika nyuso zao kwa ajili ya ibada, lakini kwa mawili wanafunika miguu yao, na kwa mawili wanatumia kuruka. Na kwa sababu hiyo, anapoona hivyo, wanaitana kila mmoja, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na hii ndiyo ibada inayofanyika mbinguni. Wanamsifu Mungu mchana na usiku wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Hata wewe na mimi tutakapokombolewa tutasifu mbele za Bwana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na hii ndiyo itakuwa ni kitu cha pekee sana kwamba tutakapokombolewa tutakuwa tukimwabudu Mungu siku zote, mchana na usiku, hatutachoka. Haleluya! Maana kuna duniani tunaposafiri inafika mahali hadi tunafika mahali tunachoka kwa sababu ya masumbufu na changamoto tunazopitia, lakini Bwana anatutia moyo kupitia kujifunua kwa Isaya. Anasema tutakapokuwa tumekombolewa tutaendelea kusifu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo wito wa Isaya anapoitwa anaonyeshwa jinsi ambavyo malaika wanamwabudu Mungu wa mbinguni mchana na usiku wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lakini anapoitwa hivi, anakuta hali ya taifa la Israeli ilikuwa mbaya, maana ni mfalme Uzia peke yake aliyekuwa akihimili vishindo vya wafalme waliokuwa wakiwazunguka kwa habari ya vita, kwa habari ya siasa. Na kwa sababu hiyo anapoitwa Isaya anakutana na changamoto hii kwamba mfalme anapoitwa tu mfalme Uzia anakufa, anafariki dunia. Na anaumia Isaya, anasema ni nani atakayetusaidia kama hali ya kisiasa ndivyo inavyokuwa hivi, hali ya maadili ya Israeli imeharibika, nani atakayetusaidia? Ndipo Bwana anamuongoza Isaya Kwamba yeye ni mtakatifu na bado anaendelea kuchunga Israeli kwa fimbo ya enzi yake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo Isaya anaumia moyoni, analia, anasema mimi ninakaa kati ya watu na midomo yangu ni michafu, lakini pia na ninakaa kati ya watu walio na midomo michafu. Ole wangu mimi, ole wangu mimi. Kile kilikuwa ni kilio cha kuomba kusamehewa, kuomba kutakaswa. Na kwa sababu hiyo Biblia inaeleza katika sura hiyo, mmoja wa wale maserafi akatoa koleo, akachukua kaa la moto, akalipitisha katika midomo ya Isaya, akamtakasa Isaya. Ndipo Isaya anasikia wito, Mungu anauliza ni mtume nani katika ule mstari wa 8, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa nini nimesogea hivyo? Kwa nini Isaya analia? Kwa nini Isaya anaomboleza kwa ajili ya taifa la Israeli? Nimesema kwamba hapo mwanzo kwamba ni Uzia peke yake ambaye alikuwa akihimili vishindo vya wafalme waliokuja kinyume na Israeli, kupigana na Israeli. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni Uzia peke yake aliyekuwa akimtafuta Bwana na Bwana alikuwa akimshindia. Haleluya. Mchana wa leo ukitaka ufanikiwe katika vita vya kiroho, mkaribishe Bwana apate kukupigania. Usipigane mwenyewe, maana Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nini na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 11 hadi 17. Kwa hiyo utaona kwa jinsi gani ambavyo anaeleza vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na wafalme, na kwa sababu hiyo anasema lazima tutwae silaha za roho. Na Isaya anachoona kitakachomwokoa ni Bwana kujifunua kwake. Haleluya. Katika maisha haya ukitaka ushinde vita ya kiroho, mruhusu Bwana akushindie vita. Mahali pengine mtu wa Mungu mmoja nilisikia anasema, hata ukiwa na gari ukitaka shetani asiombe lifti, mkabidhi Yesu aendeshe hilo gari. Hata omba lifti, maana anajua aliyeshinda ni Yesu. Kwenye hiyo gari utatembea ukapigana peke yako. Kwa hiyo Isaya anasema Bwana ndiye atakayenisaidia. Bwana aliona yule atakayemsaidia ni Mungu wa mbinguni, maana kwa nguvu zake mwenyewe hawezi, kwa uwezo wake hawezi. Maadili ya taifa la Israeli yameshuka na wafalme wanaowazunguka walikuwa ni tishio kweli, maana kipindi hicho ameitwa, anakutana na wafalme akina Senakeribu waliokuwa wakiongoza Ashuru, na ndio walikuwa tishio sana. Lakini aliyekuwa tishio hatari kwa Israeli ya wakati ule ama mashariki ya kati ya wakati ule alikuwa ni Tiglath-Pileser wa tatu. Hiyo ndiye aliyekuwa tishio sana. Kwa hiyo Isaya anapoona hali yake unakoelekea ni kubaya, anasema ni nani atakayetusaidia? Anaomboleza, anaugua ndani ya moyo wake, anasema Mungu peke yake ndiye anayeweza kutusaidia. Msomaji, twende tutembee sasa katika mstari ule wa 4. Tuanzie mstari wa 5. Isaya sura ile ya 6 na ule mstari wa 5.
Isaya sura ya 6 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, ndipo niliposema ole wangu,
Ndiyo. Ndipo niliposema ole wangu,
kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
na macho yangu yamemwona mfalme
na macho yangu yamemwona mfalme,
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akinikaribia,
Ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka akamkaribia,
naye alikuwa na kaa la moto
naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
mkononi mwake, ambao alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
maana alikuwa amelitoa kutoka katika ile madhabahu ya dhahabu. Na
Hiyo madhabahu ya dhahabu ndio iliyokuwa hasa ikihusika katika swala la maombi pamoja na utakasaji. Kwa hiyo ndio iliyokuwa alichukua kutoka pale akagusa midomo ya Isaya. Ndiyo,
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, tazama hili limekugusa,
akagusa kinywa changu kwa kaa hilo. Tazama hili limekugusa midomo yako
midomo yako na uovu wako umeondolewa,
na uovu wako umefanyaje?
umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Umeondolewa. Haleluya! Na dhambi yako imefunikwa. Tutakapomruhusu Bwana atakase mioyo yetu, atakase maneno yetu, atakase midomo yetu, afunike uovu wetu, yeye yupo tayari, atatoa koleo, atatoa kaa katika madhabahu ile ya
Takasia.
atatutakasa midomo yetu. Hatutapenda kusema uongo, hatutapenda kutenda uovu, hatutazungumza maneno machafu. Tutakuwa wale ambao tunaandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na Bwana anatamani kila wakati tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kumwita, anatamani kututakasa. Na kwa namna gani? Kwa namna hii kwamba kwa kile kifo cha mwana wake Yesu Kristo msalabani, anaendelea kufanya upatanisho, maana kafara yake ilikubalika, na kafara hiyo inaendelea kufanya utakaso kwa kila mmoja wetu. Tunapokubali Kristo atakase maisha yetu, tunaporuhusu Bwana aingie ndani yetu, asafishe midomo yetu, asafishe matendo yetu. Hatutapenda tena kuishi maisha ya uovu, tutaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana. Maana wakati wote utajiuliza, hivi nikitenda hivi ndivyo Bwana anavyoruhusu? Ila kama hatutaruhusu Bwana aingie kati, atusaidie, tupeleke mizigo yetu kwake, asafishe uovu wetu, atakase dhambi zetu, hatutaona namna ambavyo Bwana anaweza akafanya. Maana ni pale unaporuhusu mwenyewe, unapojisalimisha kwake, ndipo anaweza akakusaidia. Lakini kama nitang'ang'ana, sitaruhusu Bwana aingilie kati kwenye maisha yangu kunisaidia kuhusu hali niliyo nayo, hakika hawezi kunilazimisha. Maana amenipatia uhuru wa kuchagua. Amenipatia uhuru wa kuchagua. Mstari wa 8.
Anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana
Kisha nikasikia sauti ya Bwana. Bado Isaya anaendelea kuruhusu, ameruhusiwa kuendelea kuwa katika network ya kimbingu, akasikia. Ndiyo.
akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Kwenda kwa ajili yetu.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, nenda ukawaambie watu hawa, furahini.
Unaweza ukaishia hapo. Asante. Biblia inaposema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu, natamani ujifunze kitu ili usibaki hujaelewa hicho kitu. Kwa nini anasema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Biblia inaposema ni mtume inaanza na nafsi moja, lakini anaposema kwa ajili yetu ni nafsi moja tena, zinakuwa zaidi ya ngapi? Watu wa Mungu tunaelewana? Lakini anapoanza ni mtume nani, nafsi ya ngapi?
Moja.
Ni moja. Lakini anaposema kwa ajili yetu zinakuwa nafsi ngapi? Zaidi ya ngapi? Zaidi ya moja. Biblia inaeleza vizuri wa 22. Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 22. Wakati wanadamu walipoanguka dhambini, Mungu alishuka akaleta suluhisho la dhambi za mwanadamu. Lakini baada ya kueleza mpango wa ukombozi wa mwanadamu, Biblia inaeleza Mungu aliwatoa katika ile bustani ya Edeni. Ndiyo msomaji?
Anasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22.
Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja
Basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu, ndiyo, kwa kujua mema na nini na mabaya.
wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akarusha mkono wake akatwaa Matunda ya mti wa uzima akala.
Na sasa Asije akanyosha mkono wake akatoa matunda akala akaishi. Amekuwa kama mmoja wetu. Hasemi amekuwa kama mmoja wangu, anasema amekuwa kama mmoja wetu. Biblia tutaona jinsi inavyoeleza, lakini jiulize swali hili: wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, wakati kabla hajamuumba mwanadamu, anasema alizungumza na mbingu, alizungumza na nchi, akazungumza na maji, uumbaji ukafanyika kwa viumbe wengine. Lakini alipokuja kuumba mwanadamu, katika Mwanzo sura ya kwanza lolo mstari wa 26 na 27, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya! Hazungumzi tena nafsi moja, anazungumza nafsi zaidi ya ngapi? Ya moja. Kwa hiyo hata katika sura ya tatu anarudia hicho hicho, mtu huyu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, asije akanyosha mkono wake akatoa matunda akala akafanyaje? Akaishi. Lakini aishi hapo tu. Katika Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 7, wakati wanadamu walipotawanyika usoni pa nchi, Mungu aliwaambia tawanyikeni usoni pa nchi, mkaijaze nchi, mkazae, mkaongezeke na kuitiisha. Lakini wanadamu waliposafiri, ila ilifika mahali wanasema hivi, wakakoma kusafiri, wakaanza kujikusanya, wafanye mnara ambao wataujenga utamfikia, wamfikie Mungu. Wakaanza kujitengenezea namna ya kumfikia Mungu, maana wameona sasa baada ya gharika kupita, wanadamu wamejikusanya, wakasema sasa, ili tusije tukaangamizwa tena usoni pa nchi, tujijengee mji na mnara, lakini lengo lake tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Lakini Bwana anasema hivi, sikia mstari wa 7.
Anasema Mwanzo 11 mstari wa 7, haya na tushuke huko
Haya na tushuke huko tuwachafurie
tuwachafulie usemi wao, wasikilizane maneno
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
kwa wao.
Haleluya!
Amen.
Basi anasema na tushuke. Nafsi ni moja au ni zaidi?
Zaidi.
Ni zaidi. Kwa hiyo utaona anapokuja kwa Isaya anasema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Anasema anaanza na nafsi ya kwanza, nafsi moja, lakini anaendelea katika kutuma, anasema kwa ajili yetu. He's speaking to himself for himself. Yaani alikuwa anajisemea mwenyewe kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya! Yaani ni kule kusema hivi, nitafanyaje? Nitafanyaje kwa ajili yetu? Ndivyo ambavyo Bwana alikuwa anasema. Alikuwa anasema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Haleluya! Mchana wa leo, wito wenye sharti. Bwana anatutuma kupitia kujifunua kwa Isaya. Leo tunao wito ambao Bwana anatutuma kwa ajili yetu. Sura mstari ule wa 9 anaendelea katika Isaya sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 9, sura ya 6 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema sura ya 6 mstari wa 9, naye akaniambia, enenda ukawaambia watu hawa, pulizeni kusikia lakini msifahamu, pulizeni kutazama lakini msione.
Pulizeni kusikia lakini msifahamu, pulizeni kutazama lakini msione. Biblia inaeleza hivi, wakati wa kipindi cha Isaya maadili yalishuka, watu waliacha kweli, wale viongozi ambao Bwana aliwapatia dhamana ya kuongoza Israeli ili watu wa Mungu waweze kuandaliwa kwa ajili ya kukutana na Bwana wao siku zinazokuja kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini waliacha kweli, wakaanza kula rushwa, wakaanza kuishi maisha ya dhambi, maisha ambayo hayapelekani na kawaida na taratibu za Mungu. Katika sura ya 5 ya Isaya, sura ile ya 5 na ule mstari wa 20, utaona jinsi ambavyo wanageuza mambo. Walianza kuita uovu ni wema na wema ni uovu, uchungu ni mtamu na utamu ni uchungu. Lakini wakaanza kugeuza mambo, wakaona kwamba hali inavyoendelea hivi ndivyo sawa, ila Bwana alichukizwa. Mstari wa 20, sura ya 5 na ule mstari wa 20,
Isaya sura ya 5 mstari wa 20 anasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema
ole wao wasemao uovu ni wema,
na kwamba wema ni uovu,
na ya kwamba wema ni uovu, watiao giza badala nini?
watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza.
Ya nuru. Na Saidia katika taifa hili la Israeli, maana wakuu walikuwa ni wala rushwa, wakuu waligeuza mambo, wakaona uchungu, wakaona uchungu ni mtamu na utamu ni uchungu, wakageuza mambo, wakaona wema ni uovu na uovu ni wema, wakageuza mambo, wakawa katika hali hiyo. Na kwa sababu hiyo Biblia inaeleza ndipo Bwana anajifunua kwa Isaya na kumwonyesha baki kuwa mtakatifu hata kama wengine wanaishi maisha ya uovu. Ndicho ambacho mchana wa leo Biblia inaeleza, usije ukaangalia hali ya watu wa Mungu wanaishije, hali ya dunia inaendaje. Baki kuwa mtakatifu kwa kuwa Bwana bado ni nani? Ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Usije ukasema niige tabia ya fulani kwa sababu ni mtakatifu. Siku ameanza, utasimama juu ya nani? Mwangalie Yesu Kristo. Haleluya. Ndiye ambaye anajifunua kwako mchana wa leo ya kwamba baki kuwa mtakatifu kwa kuwa Mungu wako na Mungu wangu bado. Wengine wanaishi maisha ya rushwa, wengine wanaishi maisha ya uzinzi, wengine wanaishi maisha ya ulafi na ulevi. Usije ukaiga tabia za watu, iga tabia za Yesu, utafika salama. Maana Biblia inaeleza wakati Yesu anaishi duniani aliyaishi mapenzi ya Baba. Aliyaishi mapenzi ya Baba, hakuiga mfumo wa mwanadamu yeyote yule. Maana wanadamu ndivyo ambavyo wanaweza akageuza mambo. Leo wanakuja wakionekana ni wazuri, lakini kesho huyo huyo uliyemwona ni mzuri, ni mwenye tabia nzuri, amegeuka, amekuwa ni mwovu. Ipo hatari tunapoiga maisha ya watu wengine, lakini tukiiga maisha ya Yesu Kristo, tukapata nyayo zake, tutafika salama safari yetu. Hiki ndicho ambacho Mungu alijifunua kwa Isaya. Baki kuwa mtakatifu kwa kuwa Mungu wako bado ni mtakatifu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 15 hadi 17, Mungu anatupatia wito wa kwenda kwa ajili ya kazi yake.
Yohana 10 mstari wa 10.
10, 15 hadi 17.
Neno la Bwana linasema, kama vile Baba ajuavyo,
Kama vile Baba
anasema, narudia, kama vile Baba ajuavyo,
kama vile Baba anijuavyo,
nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo,
nami nimjuavyo, nami nautoa uhai wangu
kwa ajili ya kondoo.
kwa ajili ya kondoo,
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Haleluya.
Amen. Na hao
Ngoja nikusogelee kidogo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Lakini Biblia ikaeleza, na hao nao imenipasa kuwaleta. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mgapi?
mmoja,
Mmoja. Naye ni nani? Ni Yesu Kristo.
Kristo.
Anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Wapo wengi ambao Bwana anao ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ana watu wake bado. Usije ukasema kwa sababu watu wanaishi katika tabia za uovu, katika ulevi, katika rushwa, basi wote tuwe wala rushwa. Baki kuwa mtakatifu kwa kuwa Bwana Mungu wako bado ni mtakatifu na ana watu wake bado walio waaminifu, na wataendelea kudumu kuwa waaminifu mpaka wakati wa mwisho. Hawatasaliti wala hawatauacha uaminifu wao, kwa sababu wameshakutana na Bwana kama Isaya, wakatakasa midomo yao. Hawatanena uovu, hawatazungumza tena maneno machafu, kwa sababu walishatakaswa na Bwana anaendelea kuwasafisha kama asemavyo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 ya kwamba bado ana watu wake ambao wanaishi maisha matakatifu, wanaishi katika haki, kwa sababu si haki yao wenyewe, ila Kristo anakaa ndani yao, na wao wanaishi matendo ya Yesu, sio yao wenyewe. Ndivyo ambavyo anasema anao wengi ndani ya kanisa na nje ya kanisa, lakini Bwana anachosema ni hiki, anawaita. Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Nani anayetumwa kwa ajili ya kazi hiyo? Isaya alipoitwa aliitikia, nitume mimi hapa Bwana, nipo tayari kwa ajili ya kwenda. Mimi na wewe ni wito ule ule ambao Bwana anatupatia, tena ni sharti kabisa. Tutasoma kwa nini ni sharti. Kwa sababu Bwana ametupatia agizo la kwenda Anataka tuende. Si sauti ya mtu fulani, si sauti ya mwinjilisti Benjamin, si sauti ya mzee Mbunge, si sauti ya mchungaji fulani, ni sauti ya Bwana. Ndiye anayetuita, anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta. Na kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja, kisha kundi moja tutakusanyika mbele ya Yesu tukiwa kundi moja na mchungaji mmoja. Mchana wa leo Bwana anatutaka twende kwa ajili ya kazi yake. Ndiyo.
Anaendelea anasema mstari wa 16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, ambao hao nao nimewapasa kuwaleta,
Imenipasa kuwaleta.
na sauti yangu wataisikia.
Sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. 17 Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Ndiyo. Anasema ndiposa Baba anipenda kwa sababu ninautoa uhai wangu ili niutwae tena. Ndiyo.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu aniondoleaye, bali nautoa,
bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa,
nami ninao uwezo wa kutoa,
ninao na uwezo wa kuutoa tena.
ninao na uwezo wa kutoa tena.
Agizo hilo nililopokea kwa Baba yangu.
Agizo hilo alilipokea kutoka kwa Baba, kwamba Yesu alitimiza kazi yake ya kutukomboa. Sasa ametupatia agizo, maana anasema na utoa uhai wangu ili niutwae tena. Na kwa sababu hiyo Yesu aliutoa uhai wake akafa kwa ajili yetu, lakini aliutoa tena akapaa kwenda mbinguni. Na Biblia katika Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 18 anasema anazo funguo za kuzimu na za mauti, maana yeye alikwisha kuchinjwa akafa akafufuka. Na kwa sababu hiyo anazo funguo za kuzimu na za mauti. Anasema anaweza akatupatia na sisi ikiwa tutafanya kazi yake na kuruhusu mapenzi yake yatimizwe ndani yetu. Maana tutakapokuwa tumekufa katika Kristo, tumefanya kazi yake ya utume kama ambavyo Bwana ametuagiza, tutakuwa tumehesabiwa kuwa ni moja ya wale watakaorithi uzima wa milele. Hakuna atakayeingia asipokuwa amefanya kazi. Haleluya. Nilitamani msiseme amina. Yaani usije ukafikiria kwamba mbinguni utaingia kama hujafanya kazi ya kuokoa hata mtu ngapi?
No.
Hata mmoja. Maana tunatazamia kila mmoja atavikwa taji, atakuwa na nyota. Sasa nyota yako itawakaje kama hujafanya kazi? Kila mmoja aliyefanya kazi ana nafasi ya kuingia katika makao ya milele. Bwana tusaidie kwamba tukaweze kujihusisha kwa ajili ya kazi ya utume. Maana wito wa Isaya, wito ambao alipatiwa, alifanya kazi yake, na wito kwa ajili yetu una sharti lile lile. Ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Katika Wakorintho ya kwanza sura ile ya kumi na, Wakorintho ya kwanza sura ile ya 9 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifu, maana sharti nimewekewa, tena ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Huyo ni Paulo anasema sharti aihubiri Injili. Kwa hiyo kuhubiri Injili ni sharti. Haleluya, sio ombi. Na Yesu akasema katika Mathayo sura ile ya 28 na mstari wa 18 hadi 20. Hili ndio lilikuwa fungu letu kuu, Mathayo 28 na ule mstari wa 18 hadi 20. Kwa hiyo kuhubiri ni sharti, sio ombi. Bwana anatutazamia kuhubiri kwa namna isiyo ya kawaida. 28:18 hadi 20.
Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa maana na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Anasema yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tena anasema enendeni, kwa sababu nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na watuma, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mmoja wa nafsi tatu za umungu umeonyeshwa pale, na kwa sababu hiyo Bwana anatutaka. Hili ni agizo la kimbingu, maana anasema sharti twende na sisi, kama ambavyo Paulo anasema nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri, katika ile Wakorinto ya kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 16, tena ole wangu nisipoihubiri. Kwa hiyo Mungu anasema, anaposema na waagiza enendeni, kama lingekuwa agizo la mwanadamu pengine usingeenda, ila kwa sababu ni agizo la Bwana lazima lina sharti la kwenda. Kwa sababu hiyo, kama tunamtii Bwana anayeagiza ambaye ni Yesu Kristo, tutakwenda kwa ajili ya watu wengine, kwa njia ya machapisho, kwa njia ya kuwafungulia mitandao yetu ya kijamii inayorusha matangazo ya mahubiri yatakayokuwa yakiendelea. Kama ambavyo tumesema, mahubiri yataendelea kurushwa kupitia vyombo hivi vya habari AWR. Utaendelea kuwaongoza watu wa Mungu. Ndani ya majuma matatu haya utakuwa umefanya kazi ya utume kwa namna isiyo ya kawaida.
Amen.
Endelea kujihusisha, usije ukakata tamaa. Maana kwa kufanya hivyo, hata kama wengine hawatambui mchango wako, hata kama wengine hawaoni kile unachofanya, lakini unafanya kazi ya Bwana, usikate tamaa. Haleluya.
Amen.
Usiache kujihusisha, maana ni wito wa mmoja mmoja. Wakati mwingine huwa najiuliza, hivi kwa nini tunakuwa hatuhamasiki kuhubiri? Na unajaribu kutafuta mtu fulani ili ungane naye kwa ajili ya kazi hiyo, unaona kama vile wote tuko busy, tunashindwa kwenda. Bwana anapokupatia nguvu ya kwenda, hata kama uko peke yako, nenda kawahubirie watu. Maana kuna wakati Bwana atahitaji upate mtu wa kwenda. Kuna mazingira haya, familia za watu huwezi kuingia peke yako, lakini kuna nafasi ile, kuna watu ambao wako tayari kujifunza. Nenda kafanye kazi ya utume, hata kama uko peke yako, maadamu umepokea wito wa kwenda. Usiache kuhubiri. Hiki ndicho ambacho Bwana ametuagiza, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Turudi kidogo tunapoelekea mwishoni katika wito wa Isaya sura ile ya 6, tunapoelekea mwishoni sura ya 6 na ule mstari wa 10
Hadi 13.
sura ya 6 inapoishia 13. Kwa tuanzie mstari wa 10, mstari wa 10.
Mstari Isaya sura ya 6 mstari wa 10 anasema, uonyeshe moyo wa watu hawa,
Anasema uunoneshe moyo wa watu hawa.
ukatie uzito masikio yao, ukafungue macho yao wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao
Ndiyo. Na kufahamu kwa mioyo yao
na kurejea na kuwaponya.
na kurejea nikawaponya.
Ndipo nilipouliza, E Bwana, hata lini?
Ndipo nilipouliza,
Hata lini? Naye akanijibu,
hata lini Bwana? Naye akanijibu,
hata miji itakapokuwa ukiwa haina
hata miji itakapokuwa ukiwa haina nini?
wenyeji,
Haina wenyeji. Isaya, nenda kahubiri, hata miji itakapokuwa ukiwa. Maana Mungu alikuwa na mpango wa kuwapeleka utumwa, wa kuruhusu wapeleke utumwani Israeli, wakajifunze kwamba kumbe wanapoacha kufuata maagizo yake kuna hatari. Ndiyo,
na nyumba zitapokuwa hazina watu,
na nyumba
Japokuwa hazina watu,
kuwa
na nchi itakapokuwa ganjo
ganjo kabisa.
ganjo kabisa,
Na hata Bwana anawahamasisha watu waende mbali sana,
hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana,
na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya.
na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi.
Na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake,
Anasema na hata kama itakuwa imebaki 1 ya 10 ndani yake,
itakuwa hii nayo kama mvinje
hiyo nayo italiwa kama mvinje.
na kama mwaloni ambao shina lake limebaki ingawa imekatwa, kadhalika mbegu imekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndani ya shina. Ninaishia hapo.
Haya, asante. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alimwambia Isaya, fundisha, usiache kuonya taifa hili, maana Mungu utaendelea kuwahubiria mpaka hapo miji itakapokuwa imebaki ganjo, miji itakapokuwa imebaki mahame, watu wameondoka. Hubiri, hubiri Isaya, aidha wao ama wewe, aidha wao wameenda utumwani ama wewe umeenda kaburini, aidha wao wameenda kaburini au wewe umeenda kaburini, hapo ndipo utaacha kuhubiri. For how long? Anauliza Isaya kwamba ni kwa muda gani? Yesu Mungu anamwambia mpaka miji itakapokuwa haina watu, endelea kuhubiri. Mpaka dunia hii itakapokuwa haikaliwi na watu, ndipo kazi ya utume itakapokuwa imekoma. Na hapo ndipo ambapo Bwana atakuwa amehamisha watu wake na kwenda mbinguni. Watu watakapokuwa wameondolewa katika ulimwengu huu, tumetolewa katika ulimwengu huu, waovu wamebaki katika ulimwengu huu uliochafuka, hapo ndipo tutaacha kuhubiri. Lakini maadamu bado wananchi watu wanaendelea kuishi, watu wanaendelea kuonekana usoni pa nchi, kazi yetu ni hiyo, kuendelea kuhubiri. Maana huu ndio wito wa Isaya. Maana ilikuwa imebaki tu miaka michache yaliyojitenga. Maana tunajua tunapoisoma Biblia, Israeli iligawanyika makundi mawili. Kundi moja likajitenga kuwa upande wa kaskazini na kundi la pili wakajitenga wakawa kusini. Moja likaongozwa na Rehoboamu na la pili likaongozwa na Yeroboamu. Na kwa sababu hiyo haya makundi mawili ikawa ni kuna Yuda, mataifa yale mawili, Yuda na Benjamini, lakini yale mataifa 10 yakajitenga yakawa na wenyewe wana utawala wao. Na kwa sababu hiyo wamehamishwa, na ilikuwa imebaki tu miaka michache kuanzia mwaka wa 720 au 22 hivi. Biblia inaeleza kwamba hayo huenda usiyapate kwenye Biblia, lakini ukisoma kwenye Bible commentary, maana kila kitabu cha Biblia kina Bible commentary yake, ndipo utajifunza hayo. Kwa hiyo ukipata nafasi nenda kavitafute kwa kila kitabu cha Biblia, vitabu vyote 66 kuna Bible commentary yake, ndipo utajifunza habari hizi ninazokueleza. Utaona jinsi ambavyo Bwana alikuwa anatamani awahamishe kwanza wakajifunze kwamba unapomwacha Bwana kuna shida hii. Na kwa sababu hiyo Bwana alikuwa anamwambia Isaya, maana watu hawa watahamishwa mpaka itakapokuwa maganjo, miji haikaliwi na watu, itakapokuwa imebaki mahame, ndipo utaacha kuhubiri. Kuanzia mwaka wa 722 mpaka mwaka wa 605 ndipo tunaona wanapelekwa Babeli. Ilikuwa imebaki tu miaka michache, miaka kama 117 hivi ukipiga hesabu kuja mwaka wa 605, maana kipindi hicho walikuwa na hesabu kuanzia juu kushuka chini. Haleluya! Ndipo mwaka wa 605 wakapelekwa utumwani Babeli. Wakakaa huko kwa muda wa miaka 70. Na kilichowasaidia Israeli ni maombi ya nabii Danieli. Wakati anamwomba Mungu kwa kulia na kufunga, ndipo alipofunuliwa yale majuma zile siku, ile miaka 70 ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Ndipo akagundua ya kwamba miaka yao walioandikiwa kukaa Babeli ni miaka 70. Itakapoisha ndipo watarudi kujenga tena Yerusalemu kwa mara nyingine. Kwa hiyo kwa namna hiyo Isaya aliambiwa endelea kuhubiri, usiache mpaka watu watakapokuwa wamehamishwa. Hakuna mtu anayeguswa na karama hiyo, hata katika wakati tulio nao huu. Maadamu Bwana ametupatia karama, anatutaka tuhubiri. Aidha watu hawapo, hakuna anayeguswa na karama ulio nayo, aidha ya kuimba au ya kuhubiri. Hapo ndipo utaacha kuitumia karama yako. Maadamu wananchi watu wanaendelea kuishi, Bwana.
Kwa karama uliyopatiwa. Bwana bariki kwa karama hiyo, endelea kuitumia na Bwana akaendelee kuikuza ili ukaendelee kufanya kazi. Na laiti usipofanya kazi, karama ulio nayo atapewa mtu mwingine. Usije ukadhani ya kwamba umepatiwa karama utadumu nayo. Kama hutaifanyia kazi itachukuliwa, maana anayegawa karama ni Roho wa Mungu, atampatia mwingine aliye na shauku ya kwenu. Sasa kama napenda kuimba halafu ikachukuliwa, siifanyii kazi, nitaimba tena? Si ndio? Basi kabisa. Kwa hiyo Bwana nisaidie, akusaidie na wewe. Kama ametupatia karama, tuendelee kuhubiri, maana ndicho hicho ambacho Bwana ametuitia ndani ya kanisa hili. Hajatuita kuchemsha mabenchi ya kanisa, ametuita kwa ajili ya kazi ya kuhubiri. Kitabu cha Warumi, Matendo ya Mitume sura ya 28 na ule mstari wa 25. Hili ndio litakuwa fungu la mwisho tunapoelekea mwishoni, tufunge ibada ya mchana wa leo. Matendo ya Mitume sura ya 28 na ule mstari wa
5.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao,
Ndiyo.
wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema nao hili,
Endelea.
nitarudia, anasema nao walipokuwa hawapatani wao kwa wao,
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu
Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu
kwa kinywa cha nabii Isaya
kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, mstari wa 26, ndiyo,
akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia
enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia,
wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua.
lakini hamtafahamu, kuona mtaona, lakini hamtatambua.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa,
Kwa maana mioyo ya watu hawa,
kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa ya kusikia,
masikio yao ni mazito ya kusikia,
na macho yao yamewafumba, wasije wakaona,
na macho yao wameyafumba wasipate kufanyaje?
na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao nikawaponya.
Na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao nikawaponya. Ndicho ambacho anaeleza. Wakati unapoendelea kuhubiri, wengine huenda wakatia hukumu, wakawa na kupuuza, wakawa na kudhihaki. Hey, tumesikia habari hizi muda mrefu, kwani Yesu atakuja? Si tulishawahi kukutana na hizi? Eti mtu unamwendea unamwambia Yesu anakuja, anakwambia alivyopigiliwa misumari Kalvari, alivyopigwa na mkuki ubavuni, eti aje tena duniani? La, hawezi kuja. Lakini anasema endelea kuhubiri hata kama wanakukatisha tamaa, hata kama vile hawasikii, kama vile wameweka pamba kwenye masikio yao ili wasisikie ujumbe, lakini endelea kuhubiri. Ipo sauti ya Roho Mtakatifu inayogusa taratibu. Mwisho wa siku, kile ambacho ulikuwa umekihubiria pengine ni kwa muda mrefu, kwa muda mrefu mtu alikuwa siku moja utashangaa amejiunga na kanisa la Bwana.
Amen.
Usiache kuhubiri, maana anayewavuta si wewe. Wewe kazi yako ni kuhubiri. Kama tungepewa na uwezo wa kuwavuta, kuwafanya kuwa wanafunzi, kuwafanya waje ndani ya kanisa kwa lazima, Bwana angetueleza. Lakini Bwana anasema enenda ukahubiri. Kazi ya nyingine mwachie mwenyewe, maana anayeweza kugeuza mioyo ya watu ni Mungu mwenyewe. Hata kama watatia ugumu kukubali ukweli huo, endelea kuhubiri, fanya kazi yako. Kile ambacho Bwana amekuagiza utakuwa umekitimiza. Na kwa sababu hii
Kupitia
imani, endelea kufungua,
kufungua viwanja.
waalike marafiki zako, watakutana na ujumbe ndani ya majuma haya matatu wa nuru ya nini? Ya matumaini. Haleluya! Na wataendelea kubarikiwa. Lakini baada ya kuwa wamejifunza, Endelea kuwafundisha, endelea kuwafundisha. Unapokuwa unaendelea kuwafundisha, endelea kuwapatia machapisho. Wanapokuwa wametoka pale kwenye kituo hicho, wataendelea kujifunza taratibu nyumbani. Utakuwa umefanya kazi kubwa na wengi watamuona Yesu. Hiki ndicho ambacho Mungu anatuagiza mchana wa leo tunapokwenda kushiriki mikutano hii. Tutahusika kwa namna yoyote ile, kwa michango na kwa kufungua vituo mbalimbali kwenye familia zetu na katika maeneo mbalimbali. Na kituo chetu kikuu, tunawaalika rafiki zetu, tunawaalika ndugu zetu na washiriki kwa ujumla, tujihusishe, maana Yesu anakuja haraka mno. Wimbo tulioimba tutaurudia tena, lakini mchana wa leo unasema hivi: Yesu, ninakusihi, maana mchana wa leo tutakuwa na ubatizo, nami ninatamani kufanya ushirika na wewe, na ninatamani kufanya ushirika na wewe ili siku utakapokuja kwa mara ya pili, ni kweli nimesikia ujumbe huu, nimesikia habari hizi, na unaniita. Nitakapokuwa nimekukubali wewe, utanipatia uwezo wa Roho Mtakatifu, nitaenda kwa ajili ya wengine. Na mimi ninatamani kufanya ushirika na wewe ili nikafanye kazi yako ya utume. Unatamani kufanya ushirika na Bwana mchana wa leo? Karibuni tusimame tunapokwenda kuimba wimbo huo, wimbo namba 108. Mwimbishaji wetu mwalimu wa nyimbo za Kristo, karibu tuongoze watu wote tusimame. Lakini mchana wa leo upo wito huu. Tunapowimba wimbo huu, Bwana anatamani tufanye ushirika na yeye. Fanya ushirika na yeye.
Tumesikia mbiu, Yesu
Kia Yesu okoa, wamtangazeni kote,
utangaze Yesu
okoa, dini
tiini amri
nchini baharini,
baharini, elezeni mbiuni,
Yesu okoa. Yesu anaokoa.
na
Ikiwa na wewe unatamani kufanya ushirika na Bwana, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Mchana wa leo kuna ubatizo. Kama na wewe unatamani kufanya ushirika na Bwana,
Yesu
kwa nini usiungane na kundi hili ambalo Bwana anatamani aendelee kulisafisha na kulitakasa kwa ajili ya uzima wa milele?
okoa imbeni wa moyo na kaburi
Kama kuna watu wa namna hiyo, tunaweza tukapita mbele.
Yesu okoa maumbini uwere Yesu okoa
Wenye dhambi tueni, Yesu
Yesu okoa
visiwa
na vimbe vilindi itikeni
vilindi na nchi
shangilia
Yesu.
okoa.
Unaweza ukastopu kwanza kama unatamani kufanya ushirika na Bwana. Aidha ulijitoa wiki iliyopita, utapita tena kwa mara nyingine. Tutakwenda kuomba ombi hili ili Bwana aendelee kutusaidia. Maamuzi uliofanya ni maamuzi ya pekee sana, ni maamuzi ya kupata uzima wa milele, na Bwana hayupo tayari kutupatia kwa sababu tumeyasalimisha maisha yetu kwake. Kama ulijitoa wiki iliyopita ama ulikuwa bado hujajitoa, karibuni, utapita mbele, tutaomba ombi la kujiweka wakfu mbele za Bwana kwa ajili ya ubatizo ambao Bwana anaendelea kufanya ndani ya mioyo yetu, lakini pia tunapokwenda kudhihirishia ulimwengu. Wewe ambaye unatamani kufanya ushirika na Bwana, upite mbele wakati tunaimba ubeti wa mwisho, na Bwana yupo tayari, atakufanya kuwa mshindi Licha ya kwamba umetembea duniani, umefanya yasiyopendeza machoni pa Bwana, lakini yupo tayari kutusafisha na kuturehemu na kufuta dhambi zetu zote. Na unapokwenda kushiriki ubatizo ni ishara ya kuzika dhambi zako na kutoka katika maji, ishara ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na unatangaza kwamba wewe ni mshindi katika Yesu. Unapotamani kufanya hivyo, tunapoimba wimbo huu, tunapomalizia ubeti wa mwisho, karibuni utapita mbele, wewe ambaye unasema na mimi nayatoa maisha yangu. Dunia hii tunayoikaa sisi ni wasafiri na wapitaji, hujui kesho, sijui atakayotokea baadaye, lakini nikijisalimisha kwa Yesu nitakuwa nimelala upande sahihi. Hata kama nitapoteza uhai wangu leo, lakini uhai wangu utakuwa umefichwa ndani ya Kristo. Kwa nini usiyatoe maisha yako mchana wa leo? Wito ni huu, Bwana anakuja kwa mara ya pili. Kama sitakuwa nimeyasalimisha maisha yangu, nitapotea milele. Lakini nikiyatoa maisha yangu, yeye aliye na ahadi za kweli atatimiza ahadi zake. Na mimi kama ambavyo alisema, atakapokuja kwa mara ya pili atatufufua tuende katika makao ya milele. Na mimi nayatoa maisha yangu, na wewe unatamani kuyatoa. Karibuni. Karibuni tunapoimba wimbo ubeti huu wa mwisho. Karibu.
Upepo utangaze, imba.
Upepo utangaze
Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa,
milima mibondeni, sauti isikika
Kuombe mzee, takuja kuwashika watu wa Mungu wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo. Bwana watie nguvu.
ya wimbo
Dada, Mungu akubariki.
wa washindi, Yesu okoa.
Yesu anaokoa. Haleluya. Yesu anaokoa. Kama ni shauku yako, kwa nini usipite mbele? Kwa nini usipite mbele? Tunapokwenda kwa ajili ya ubatizo mchana wa leo, na wewe ukawa ni miongoni mwa wale watakao kuwa wameyatoa maisha yao kwa Yesu. Kwa njia ya ubatizo utakuwa umeungana na kifo cha Yesu pale Kalvari na kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo karibu, kama unatamani kufanya hivyo, tunapokwenda hata kwenye ombi hili unaweza ukatuona wazee, na wewe unatamani kufanya hivyo, pengine unaona kupita mbele unaogopa, utatuona na Bwana atakujalia kwamba na wewe utakuwa miongoni mwa hao wanaokwenda kushiriki kubatizwa mchana wa leo. Basi Bwana atubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru hata mchana huu wa leo tena, kwa sababu umetufundisha neno lako, na mchana huu wa leo tunajikabidhi kanisa lako hili la Nzovwe tuliosimama kwa miguu yetu miwili. Tusaidie Bwana kujihusisha kwa ajili ya kazi yako ya utume, lakini matendo yetu na njia zetu tusaidie Bwana, ili tukaache matendo maovu, tukaendelee kuishi maisha yaliyobadilishwa na neema yako, na likawe hubiri tosha kwa watu wengine, maana kwa namna ya pekee wengi watavutwa kuiona tabia yako kupitia maisha yetu yaliyobadilishwa, na wengi watakufuata. Ipo furaha mbinguni kwa ajili ya mmoja aliyejitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini hata sisi mchana wa leo tubatize kwa Roho wako Mtakatifu, hata kama tulibatizwa muda mrefu. Na anapokwenda kubatizwa huyo mmoja, wapo wengi watabatizwa leo. Hata katikati yetu wapo ambao watajitoa tena, wataungana na wewe Bwana. Wapokee na ukabatize kwa Roho wako Mtakatifu tangu sasa, kwa kuwa tumeomba na kuamini umesikia na umetenda, lakini kila haja ya mtoto wako umeikubali na umemtendea sawasawa na mapenzi yako. Tunakushukuru tunapoainisha vipindi hivi na kupata mapumziko. Nenda pamoja nasi, lakini tupatie nafasi ya kurudi tena, ukitutia nguvu tusije tukaendelea kubaki nyumbani, lakini Sabato bado inaendelea. Tujalie kwa Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amina.
Basi nitaomba wanabaraza, tutabaki mara baada ya ibada. Bwana awabariki.
Tunamshukuru Mungu kwa somo zuri Ambalo limeweza kutufikia, wito ulio na masharti. Jamani, kuhubiri popote. Kuna wakati nilikuwa nafuatilia uchaguzi wa Papa, baada ya matokeo, kuna mtu mmoja akawa ametoa komenti yake pale chini, anasema ya kwamba sasa unabii umetimia. Mmoja tu akavutiwa na ile comment akasema, wewe umejuaje? Akamvuta join box. Kwa maana yake ataenda amwelekeze kupitia hivyo anafanya injili. Kwa hiyo pia wito ni popote, na Bwana atubariki sana. Lakini pia tunapenda kuwakumbusha wageni ya kwamba chakula kipo, tafadhali naomba usiondoke na ushiriki baraka wa chakula pia, kama ulivyoshiriki nasi baraka katika ibada ya leo, pia shiriki pamoja na chakula cha kimwili. Kwa kusema hivyo, kikundi cha Hope Voice naomba mpite mbele wakati tunatoka, na washiriki tusimame kwa ajili ya ombi la mwisho ili tuweze kufunga ibada yetu. Basi tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi hii katika somo zuri ambalo umeweza kutufundisha katika mchana wa leo. Tunaomba Roho yako Mtakatifu anaendelea kunena nasi katika mioyo yetu, akaendelee kutukumbusha ya kwamba ni wito ambao hauna mwisho hadi utakapokuja mara ya pili. Ni wakati mwingine tunapohitaji kwenda kwa mapumziko kwa ajili ya chakula cha kimwili, tukumbushe tena kwa vipindi vya hapo baadaye, tukiomba na kuamini kwamba upo nasi kwa jina lako Yesu, amen. Basi Voice, karibuni.
Muwe na kiasi na mdumu katika kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu kama simba angurumaye, huzunguka zunguka huku na kule, akitafuta